Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki. Nikukaribishe katika asubuhi nyingine nzuri ya maombi ya mashujaa asubuhi. Anza na Bwana upate msuli wa ushindi kutwa nzima ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anayekuletea mubashara ujumbe wa neno la Mungu leo ni rafiki yako na ndugu yako mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, mubashara kutoka Dodoma. Haleluya, Tanzania. Amen. Basi ujumbe wetu wa leo unapatikana katika kitabu cha Wafilipi ile sura ya kwanza mstari wa 21. Anasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alisema kwake kwamba kuishi ni Kristo na kufa kwake ni faida. Lakini ni vizuri sasa tuangalie haya maneno yanatufundisha nini au yamebeba fundisho gani kwetu leo wa Kristo na yanahimiza nini katika maisha yetu. Nisikilize vizuri. Paulo alisema yeye kwake kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Sasa maneno haya aliyoyasema Paulo, haleluya, yamebeba fundisho gani au yanatufundisha nini? Lakini kwa ile hadhara ya watu wake aliyowafundisha maneno haya, lakini kwa leo sisi tunayoyasikia haya maneno yanatuhimiza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Maneno hayo yanawahimiza Wakristo wa leo kufuata mfano wa Paulo kwa namna alivyokuwa na imani na jinsi imani yake thabiti katika maisha yake ya kila siku bila kukosea. Japokuwa awali aliishi maisha ya kulikasirisha na kuliuzi kanisa, lakini alipomwamini Yesu Kristo aliyahesabu mambo yote kama mavi. Akaona ya kwamba hana faida yoyote ya kuishi kama hawezi kuifanya kazi ya Mungu. Haleluya. Akaona ya kwamba yuko tayari kufa kama ikiwa kuna jambo lolote linalopingana naye juu ya kazi ya Mungu. Ndio maana anasema kwake yeye kuishi ni Kristo. Kama ataishi siku zote atahubiri habari za Yesu Kristo, na kama atakufa basi atakufa katika ushuhuda wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Paulo anatufundisha kwamba alikuwa tayari kuteseka,
Wewe mimi ni mtu bure.
alikuwa yuko tayari kuishi akifanya bidii kwa ajili ya kuhakikisha anafanya mapenzi ya Mungu. Alikuwa yuko tayari kufa kwa ajili ya kuitetea imani katika Kristo. Kwa hiyo maneno haya yanapokuja kwetu leo yanatukumbusha umuhimu wa sisi wa Kristo leo kuishi kikamilifu kama wafuasi wa Yesu Kristo. Pia yanatutia faraja na yanatupa nguvu tunapokutana na changamoto yoyote. Tujue tuliyemwamini ni mkuu na anao ujira juu ya maisha yetu kuliko chochote. Tuondoke katika kuwa na hofu na mashaka na wasiwasi juu ya mifumo na mambo yanayotuzingira. Tukubali kuishi tumhubiri Kristo, na hata kama tutakufa tufe tukiwa tuna Yesu Kristo katika maisha yetu. Mungu wa mbinguni akubariki sana katika kazi yako. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Mungu akubariki. Basi nataka tuombe katika jina la Yesu. Nifuatishe maneno haya. Sema, Mungu Baba Mwenyezi, Paulo amekuwa kielelezo kwangu kwamba alikuwa tayari kufa, kuteseka na kuaibishwa kwa ajili yako, lakini alikuwa tayari kufa akiwa na ushuhuda wa Kristo. Na mimi ninajua katika siku za leo ninahitaji na mimi nifate changamoto hii ya kumwamini Mungu kama Paulo alivyomwamini, ili niweze kushinda changamoto na vita vinavyopambana juu ya imani yangu. Katika jina la Yesu, fungua hamu, fungua bidii, fungua ujasiri na nia thabiti ya kukuishia Mungu katika jina la Yesu. Amen. Sasa unapaswa utamani nguvu. Ngoja tuombe Mungu akupe nguvu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, imeandikwa hukutupa roho ya woga bali ya ujasiri na nguvu. Kwa sababu hiyo ninaiachilia nguvu hii katika kila jambo. Mtumishi wa Mungu kila anapopita akawe na imani timilifu bila mashaka na hofu katika jina la Yesu. Mbariki kazini, ondoa mateso na magonjwa ndani yake, ili ajue ya kwamba hata sasa unaishi katika jina la Yesu. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Uwe na siku njema, ni asubuhi njema, uwe na mchana mwema, ubarikiwe kila mahali. Usiache kuwashirikisha wengine vipindi vyetu.
Vya maombi ya asubuhi. Usiache kuwashirikisha maombi ya saa 4 usiku kwenye kundi la WhatsApp. Usiache kuwashirikisha watu kwenye maombi ya saa 7 usiku kwenye kundi la msaada wa Yesu kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Esther kwenye maombi. Lakini usiache kukutana na sisi katika Evening Glory kila siku. Baki umebarikiwa katika jina la Yesu. Usiache kusubscribe, kushare na kukomenti. Angalia namba hizo, shirikiana nasi, tuulize, tutakujibu. Ubarikiwe. Amen.